Magazeti ya asubuhi ya leo, mtazamaji wa SQF TV, karibu sana. Natumaini mzima wa afya na mimi pia nipo salama. Tarehe 24 ya mwezi wa pili 2025. Wiki hii ndo tunamaliza mwezi huu wa pili, tuingie mwezi wetu wa tatu ambapo tuna jambo letu pale katika hospitali ya manispaa Kahama kwa ajili ya kutoa huduma ya upasuaji wa mdomo wazi. Karibu sana. Gazeti la Habari Leo hapa limeandikwa hospitali Tanga kutibu mifupa, Samia aeleza sababu atoa agizo TAMISEMI, lakini umati andeni wa mduwaza mapokezi ya vunja rekodi. Hayo yameelezwa katika ukurasa namba 3. Majaliwa, mashindano ya Kurani yanakuza uchumi, asema ni fursa kwa utalii, rais aimiza yaimarishe amani. Habari hii unapata katika ukurasa namba 2. Wanafunzi 121 waondolewa masomoni UDOM. Habari hii unapata katika ukurasa namba 3. Sasa ukitaka kupata taarifa hiyo, ukanunua gazeti lako la Habari Leo usome kwa undani kwa nini wanafunzi wao 121 kuondolewa UDOM. Gazeti la Mwananchi hapa anasema waliotimuliwa Chadema waingia vitani upya ni wale wabunge wa viti maalumu. Kishoa na Nusrati wazidisha joto uchaguzi mkuu 2025. Mwakagenda akomana Chadema, CCM watia neno. Habari unapata katika ukurasa namba 4. Mufti amwombea radhi mwalimu wa madrasa. Habari unapata katika ukurasa namba 2. Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii anasema wizara tatu kuridhiana na walimu wasio na ajira nchini. Fursa kwa walimu sasa yapo imekuja. Habari unapata katika ukurasa namba 7. Lakini uhalifu wa kuvunja madirisha na kupora usiku waliza wengi. Habari unapata katika ukurasa namba 3. Lakini katika ripoti maalum katika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii wanasema taka za kielektroniki bomu la kimya kimya majumbani, yameelezwa hivyo. Gazeti la Majira hapa anasema Samia ajitosa madai ya walimu wasio na ajira. Lakini ziara ya Rais Samia yaanza kwa kishindo mkoani Tanga. Habari unapata katika ukurasa namba 4. Lakini pia wabunge EU kukagua utekelezaji wa miradi nchini. Gazeti la Uhuru ukweli daima, Rais Samia afuatilia matumizi ya trilioni 3.1. Waziri mkuu awasisitiza viongozi kufundisha dini, yameandikwa katika ukurasa wa mbele hapa katika gazeti la Uhuru ukweli daima. Lakini Jamvi la Habari, CWT wafichua imani yao kwa Daktari Samia, waridhishwa jinsi anavyoshughulikia changamoto zao mbalimbali. Alafu pia wanasema wanaochongea maafisa watumishi kuweka urasimu wa kuwahudumia walimu, lakini waahidi kuchapa kazi kwa bidii kuenzi imani ya Rais Samia Suluhu. Habari unapata katika ukurasa namba 2. Lakini pia Daktari Biteko atoa somo Kili Marathon. Habari hii unapata katika ukurasa namba 3. Wasanii wampa tuzo Daktari Samia Suluhu Hassan. Habari hii unapata katika ukurasa namba 2 katika gazeti la Jamvi la Habari. Wamachinga, sauti ya wanyonge. Daktari Samia kipaumbele kuimarisha afya. Hayo yameelezwa katika gazeti hili la Wamachinga, ambapo asema ndiyo jambo muhimu nchini kwa kuwa na afya msingi mkuu wa kila kitu. Aeleza namna wajawazito 900 wajifungua watoto wakiwa salama baada ya kuzaliwa na watoto wawili pekee ndio waliofariki dunia. Lakini aweka wazi tangu 2021 serikali imekuwa ikiuangalia mkoa wa Tanga kwa ukaribu, apeleka shilingi trilioni 3.1 za maendeleo. Habari hii unapata katika ukurasa namba 2. Suma JKT kwenye mageuzi uchumi nchini. Hayo yameelezwa katika gazeti la Machinga sauti ya wanyonge. Nimekusomea vichwa vya habari ambavyo vimekita katika magazeti ya asubuhi ya leo. Natumaini na wewe pia mtazamaji utaenda kununua nakala yako kisha utasoma kile ambacho kimeandikwa ndani ya magazeti asubuhi ya leo. Nikushukuru sana kuwa nami katika magazeti asubuhi ya leo. Ulikopo nami Pendo Gorton, nikutakie asubuhi njema.